Uongo nyingine ambayo hukumu yake ni kunyongwa mpaka kufa. Hii yote ni kwa sababu ya uchu wa madaraka. Wanataka kututisha turudi nyuma, tusipiganie rasilimali za nchi yetu ambazo wanazigawa kwa Wachina na Wazungu na Waarabu. Tumekataa kuwapigia magoti. Mnasemaje? Mnasemaje? Hatutapiga nini? Hatutarudi nyuma. Hata wakinikamata mimi, vijana wengine wa Chadema watasonga mbele. Nchi hii ni nchi tajiri, ni nchi yenye rasilimali nyingi. Mmefanywa maskini na hawa viongozi wa hovyo walioko madarakani. Tunachotaka na tunachodai ni tume huru ya uchaguzi ambayo itaturuhusu tuingie kwenye uchaguzi ambao tutashindana kwa haki. Hatutaki wizi wa kura, sawa sawa? Kukataa wizi wa kura ni kosa. Wangapi wanasema wizi wa kura ni sahihi? Tuone mikono yao. Wangapi wanasema kuiba kura ni kosa? Wanyoshe mkono tuone. Wote tunakubaliana kura hazitakiwi kuibiwa, si ndio? Kwa hiyo hilo ndio jambo tunalolipigania. Tutazungumza vizuri pale mbele kwenye mkutano. Ninawashukuru sana, muwe na amani. Lissu tutamtoa ndani na mapambano yataendelea. Tunaelewana vizuri? Kwa hiyo msiogope hizo habari zao za kuwaambia kwamba wameiondoa Chadema kwenye uchaguzi. Wanaota mchana. Wanaota nini? Tunachotaka ni uchaguzi huru, na kuna fomu mtaletewa zinaitwa petition, fomu za madai. Tunadai nini? Tume ya uchaguzi huru. Unachotakiwa kuandika ni jina lako, sahihi yako na namba yako ya simu. Tunahitaji saini za watu milioni 15 tuzipeleke Umoja wa Mataifa kwamba Watanzania wanapinga wizi wa uchaguzi. Tunaelewana vizuri? Kwa hiyo hizo fomu zitakuja hapa kwenu, mtasaini na maeneo mengine yote sainini hizo fomu ili tupate uchaguzi huru na haki, tukabadilishe nchi hii. Madini yetu yabaki kwa ajili ya vijana wetu, rasilimali zetu zibaki hapa, msipigwe faini kubwa kwenye michere, tuondoe makodi mengi yanayowasumbua, tuwaletee pembejeo na maji kwa muda ili mbadilishe maisha yenu, muishi maisha mazuri.